Mange Kimambi amelizwa na ujumbe ambao Tundu Lissu ameutuma kwa Watanzania wakati bado yupo gerezani. Ni ujumbe ambao uliwasilishwa na Godbless Lema ambaye alipata fursa ya kuweza kuambia Watanzania na kuwapa message ya moja kwa moja alichokuwa amekiandika ama ujumbe ambao alikuwa amepewa yeye na Tundu Lissu kwa ajili ya Watanzania. Sasa baada ya kupokea ujumbe huo Tundu Lissu ama baada ya kutoa ujumbe huo kwa raia, upande wa pili Mange Kimambi akaamua kushare picha ya Tundu Lissu na kuandika anachokihisi kuhusiana na ujumbe huo. Sasa alisema hivi: ujumbe kutoka kwa Tundu Lissu kwa Watanzania, nimejikuta nalia kama mtoto. Msikubali kupitia, ama akaamua kumnukuu moja kwa moja akasema hivi: msikubali kupita njia isiyo na haki. Mimi niko imara na sina shida hapa nilipo. Mimi nikifia humu jela, lakini nyinyi mkakaza, jueni mtasaidia wananchi. Nikifungwa mkakaza katika haki, bado mtasaidia wananchi. Na nikiachiwa tukakaza wote kwa pamoja, vile vile tutasaidia wananchi. Lolote kati ya hayo matatu lina faida kwetu. Kama tusipozimia mioyo, kuweni imara na kuweka viemoji vya kulia. Huo ndio ulikuwa mwisho ujumbe ambao alikuwa ameandika Tundu Lissu kwa ajili ya Watanzania. Sasa upande wa pili bana, Mange akasema hivi: sasa kutoka kwangu, huyu jamaa ndo hawajui jinsi ya kudili naye. Kumwachia wanataka ili waweze kulaghai international community ili wapewe mikopo na misaada wakanunue ma Rolls Royce ila wanajua wakimwachia jamaa anakuja kupigania haki kisawasawa zaidi. Hawaamini Chadema ina mwenyekiti asiyenunulika. Hawaamini Tanzania imepata Mandela wake ambaye yuko tayari kufia jela ila sio kwa saliti wa Tanzania. Mwisho wa nukuu alichokuwa amekiandika Mange Kimambi. Sasa hapa ametoa tamko kwamba kama kuna mtu ambaye ameichanganya serikali wasijue nini la kufanya ni Tundu Lissu, sababu yuko jela na ndio mtu pekee ambaye amejitolea kuwa Mandela wa Tanzania kwa mujibu wa Mange Kimambi. Anasema kwamba pia serikali haiamini kama amempata mtu ambaye hanunuliki kwa gharama yote ile. Kwa sababu gani? Anasema kwamba wanahisi wanatamani kumwachia arudi uraiani, na kumwachia huko sio kama wamependa, wanataka wamwachie tu ili kuweza kuonyesha international community kwamba hawana noma, ili nao waweze kurudisha imani kutoka kwa the international community, ili waanze kupewa mikopo na misaada, ili waendelee kujilimbikizia mali, kwa maana anasema kwamba waendelee kujinunulia ma Rolls Royce na vitu kama hivyo. Lakini sasa wakishafanya hivyo itakuwa ni tatizo lingine, sababu jamaa atakuwa amerudi uraiani na amerudi na nguvu mpya, ari mpya na nia mpya ya kuweza kupigania Watanzania. Na mwisho wa siku ni kwamba huenda akawa tishio zaidi ya alivyokuwa mwanzoni. Sasa hapa kuna mawili, wanashinda kama wamwachie waendelee kupata mikopo ama waendelee kumzuilia, lakini waendelee kukosa mikopo na waendelee kushindwa namna ya kupata mali ya kujipandikizia. Sasa mwisho wa siku ni kwamba anawasumbua vichwa sana kwa mujibu wa Mange Kimambi. Lakini sasa amesema kwamba huyu ndio Mtanzania pekee ambaye ameshindwa kununuliwa, mwanachama wa Chadema ambaye wameshindwa kumnunua kabisa mpaka mwisho wa siku wanashindwa wafanye nini. Alikuwa amezungumzia mapema kuhusiana na Freeman Mbowe, by the way, ambaye alikuwa anamtaja kwamba sasa hivi yuko kimya, anaogopa kabisa kumuudhi Rais Samia kwa namna yote. Nadhani kwamba alikuwa anakusudia kwamba na Freeman mwenyewe ambaye alishaikuwa mwanachama na alishaikuwa pia mwenyekiti wa Chadema, anahisi kwamba yeye sasa hivi amesimama upande wa serikali wala sio upande wa Tanzania tena. Sijui unakubaliana kwa asilimia ngapi na alichokisema Mange Kimambi kuhusiana na ujio mpya wa Tundu Lissu uraiani kama endapo akiachiliwa na ama kama akienda akibakia magereza na akafungwa kabisa. Maana ametoa ujumbe mkubwa sana binafsi yeye, amesema kwamba akifia jela Watanzania wakakaza watasaidia wananchi, na akiamua kufungwa kabisa Watanzania wakakaza watasaidia wananchi, na akiamua kuachiwa tena alafu arudi uraiani wakashikana na Watanzania wakakaza, wananchi watasaidika. Nipe maoni yako kuhusiana na hili.